Ukaguzi wa manunuzi ya umma kwa mwaka wa fedha 2015-2016 uliofanywa na Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma PPRA umebaini uwepo wa viashiria vya rushwa katika miradi 20 iliyokuwa inatekelezwa katika taasisi nunuzi 9. Taarifa iliyoandaliwa na Doto Bahem ina matokeo ya ukaguzi wa ukidhi uliofanywa na PPRA katika taasisi nunuzi 70 pamoja na mikataba 21,313.
Miongoni mwa maeneo yaliyofanyiwa ukaguzi na Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma PPRA katika mwaka wa fedha 2015-2016 ni pamoja na ukidhi wa sheria ya manunuzi, ambapo umebaini kiwango kisichoridhisha katika baadhi ya halmashauri za majiji na mashirika ya umma.
Na tumevitaja hivyo ambavyo vinahusika kwamba taasisi zilizopata alama zisizoridhisha hizi ni pamoja na taasisi ya uzalishaji, yani National Institute of Productivity NIP, halafu Dar es Salaam Rapid Transit DART, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Balozi Lumbanga amebainisha pia matokeo ya ukaguzi wa kupima thamani halisi ya fedha katika manunuzi yaliyofanywa ndani ya kipindi hicho.
Inaonyesha kuwa taasisi nunuzi 8 zilipata alama ya kuridhisha, yani juu ya asilimia 75, wakati taasisi 2 zilipata alama isiyoridhisha, yani hii ilikuwa chini ya asilimia 50.
Aidha, ripoti hiyo imebainisha uwepo wa viashiria vya rushwa katika baadhi ya miradi kama anavyoeleza mwenyekiti huyo wa bodi.
Waitwe kwenye kikao chetu cha bodi hapa kwa nyakati tofauti tofauti ili wajieleze kwa nini bodi isipendekeze hatua za nidhamu na za kisheria dhidi yao kwa mamlaka zinazohusika.
Ukaguzi huo umefanywa kwa lengo la kuangalia ikiwa taasisi za umma zilifanya manunuzi yake kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 pamoja na matumizi ya nyaraka za miongozo na mifumo zilizoandaliwa na PPRA.